Thank you zinaendelea na tulitangaza mapema kabisa msimu huu tutakuwa na aina tofauti ya kutoa thank you. Wanachama na mashabiki na wapenzi, waandishi wa habari wote ambao wamedownload application ya Yanga wanapata habari za thank you huko. Tumekataa kabisa msimu huu kufanya hype ya kutangaza thank you kwa sababu tumegundua hasara ni nyingi hasa kwa mchezaji kuliko faida. Kama mnaachana na mtu tuachane kwa kumlindia pia karia yake. Kwa thank you kwa Tanzania, tafsiri yake ambayo ipo kwenye vichwa vya mashabiki ni mchezaji ambaye ameshindwa, mchezaji ambaye labda amefeli. Ndio perception ambayo watu wengi wako nayo. Kwa hiyo tukasema tuiache, tu focus na wachezaji wanaoongeza mkataba na wachezaji wanaoingia, alafu thank you tuitoe tu kule kwenye application.
Kwa maana hiyo, wale wote ambao watataka kufahamu ni nani ambaye anapewa mlango wa kuondokea, basi awe na app ya Yanga.
Kabisa kabisa, na taarifa zimeshaanza kutoka jana mpaka leo. Tumeshatangaza wawili, tumeshatangaza watu ambao hatutaendelea nao. Tumeanza na Metacha Mnata, tukamtangaza pia na Zawadi Mauya. Kwa hiyo wanaoendelea taarifa zitakuwa huko, ndugu yangu Yusuf Mkule.
Bado kuna maswali, nyota wapya bado wengine hawajatangazwa huko, na watu wana shauku kubwa sana kuona baada ya Chama labda nyota gani mpya pengine wa kigeni ambaye atatambulishwa na wananchi.
Yes, kwanza kuhusu Clatous Chota Chama, leo rasmi kabisa maana amevumilia kwa muda mrefu, akiomba ustaarabu. Jamani, kama tunaagana tuagane basi, watu ni ving'ang'a kweli kweli, yani mithili ya chawa wako kwenye shati yake wanamzunguka, hawataki kuachika. Jamani, imefika mwisho, mimi sitaki tena karaha, sitaki shida, watu hawataki kuachika. Leo mwamba wa mpira Clatous Chota Chama akasema, ya nini kujitesa mie, najichelewesha sana kuingia kwenye mapenzi ya wananchi, najichelewesha sana kujiita mchezaji wa Young Africans, shida nini kuteseka, kuagana. Leo akachukua simu yake akapandisha, akawaambia kwa heri ya kuonana, mimi na nyie ndio imekwisha hapa, na rasmi naomba kwenye bio yangu hapo isomeke kama mchezaji wa mabingwa, mchezaji wa Young Africans. Kimsingi leo Chama ndio amenawa mikono na shida zote, matatizo yote, chunusi, harara ambazo zimemsumbua kwa miaka 6, na amekuja kwenye bustani ya raha, amekuja kwenye raha za football, amekuja kwenye nyumba ya makombe na tunamkaribisha. Na sasa kila mwananchi awe standby, tutakwenda kutangaza siku ambayo Clatous Chota Chama atatia mguu akiwa mchezaji wa Young Africans pale uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Tuna mtiririko wa matukio wa kumuonyesha Chama kwamba umekuja klabu kubwa na wewe ni mchezaji mkubwa, tunataka sasa twende pamoja kwenye ndoto ya kuchukua ubingwa wa Afrika inshallah. Paredi ya Chama ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwapa taarifa wale wote ambao walikuwa hawaamini. Hata hapo studio hapo uko na watu pengine mpaka leo hawaamini kama Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Young Africans. Kasema hapana, tuprinti mabango tuyapitishe mtaani ili asiamini aone huyu mwamba tayari ni mchezaji wa Yanga, na watu wameamini kutoka jana na leo. Naona kidogo ndio wenge limezidi kupanda baada ya kuamini. Yaani nawatazama wanawe kama wana wenge wenge fulani hivi, hata wakiongea na huyu ana wenge la kumkosa Chama, ndio linalowasumbua. Sasa niwaambie wananchi, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tumetambulisha mchezaji mmoja tu, watu wamepata degedege la wiki nzima. Sasa mashine nyingine zinakuja, mashine nyingine za kazi, wachezaji ambao wakitambulishwa tu kuna haja ya kukimbia YouTube kwenda kusachi majina kuangalia mchezaji. Sisi wachezaji wa kuapia, wallahi huyu anajua, tushavuka huko. Tunaleta wachezaji kweli ambao wewe Mkule, wachambuzi mnakuwa mnacheza tuna takwimu, Yanga itachezaje masaa wote wakiwa hapa, huyu akiingia hapa tunacheza na 442, 433 au tunacheza na 352. Hiyo ni timu ambayo Yanga tunaitengeneza, na tukianza kutangaza jembe lingine, na kwambia Yusuf Mkule, utakuja kushuhudia tetemeko lingine na mtikisiko mwingine kwa watu ambao wanatufuatilia Yanga Africa.